Bado maoni ya watu yamekuwa mengi sana kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kwa mara ya kwanza kuwa amefunguka kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea nchini, majanga yaliyoweza kutokea. Tuliona mastaa wengi waliweza kufunguka, lakini Hamisa Mobetto yeye alikuwa kimya. Sasa kwa mara ya kwanza Hamisa bwana siku ya jana aliweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako Hamisa Mobetto aliposti hii ni picha ikimuonesha akiwa anajiandaa kwenda msikitini, na akaonyesha pia picha ya msikiti, lakini pia baadaye akaposti akiwa ndani ya msikiti yuko anafanya dua na swali. Sasa akaandika tu kwamba hapa Mwenyezi Mungu our comfort, mioyo ya watu wote, lakini pia Mungu aponye vidonda vya watu wote na Mungu arejeshe amani na umoja katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, maoni ya watu ni mengi, ambapo kama huyu hapa anasema mashallah, hujawahi kuniangusha Hamisa Mobetto, napendeza sana ukivaa hivyo. Mwingine anasema ukipendwa, anasema ukipendwa sasa na nchi ndo unapata nuru kama ya Hamisa Mobetto. Ndoa yako inaonekana yenye furaha, maana unazidi kunawiri sana, mashallah. Huyu anasema mashallah, mashallah Hamisa Mobetto, Mola wetu mlezi tufikirie sisi na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, wala usijalie ndani ya nyoyo zetu undani kwa walioamini. Mola wetu mlezi, hakika wewe ni mpole na mwenye kurehemu. Hapo katikati sijaelewa alichokimaanisha. Sasa kwamba acha tukupende tu wewe mwaya, ila wale wengine waliokauka kama wamekosa lishe na hawajui hapa duniani walikuja vipi, wapo tu kama matahila. Huyu anasema kwamba amini ya Rabbi, mashallah Hamisa Mobetto, you are just beautiful. Mwingine anasema Hamisa Mobetto, kweli wewe ni una mvuto wa sura lakini pia na akili. Wengi waliropoka lakini wewe ukachukua muda ukakaa ukatulia ndo kaja ukaongea. Huyu anasema sisi tunakupenda sana na kila siku tunazidi kukupenda zaidi. Mwingine anasema nasemaje? Anasema we dada, Mungu azidi kukulinda ise, na kupendaga bure. Moyo wako wa unyenyekevu na hekima ulionayo imekufanya ufike mbali zaidi. Mungu akuzidishie. Mwingine anasema umependeza sana, ila naomba na mimi abaya. Saizi sio wakati wa kuuza sura, tupo kwenye majonzi makubwa. Hivi pisi kama anasema hivi hii pisi haichuji jamani, mbona ya kitambo sana, enzi nala bila kuoga siku 4 ipo mpaka leo. Naoga kila siku kweli. Haya bwana, so hizo ni baadhi ya comments za watu kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti hizo picha.